Assalamu alaikum wanahabari na wanasimba wote wanaotufuatilia muda huu. Tumewaita hapa kuja kuzungumzia mchezo wetu wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng ambao utafanyika Jumapili katika dimba la Mkapa. Kama ilivyo ada yetu, tumejipanga, tuko tayari kwa mchezo huo, maandalizi yote yanaenda vizuri. 80% ya mchezo maandalizi yamekamilika. Wageni wetu wamefika jana, japo ilikuwa ni taarifa ya ghafla kwetu, lakini wameshafika, wapo nchini tayari kwa mchezo wa siku ya Jumapili. Viingilio vya mchezo huo kama kawaida, kutakuwa kuna mzunguko ambapo ni shilingi 5,000 kwa kununua online, ila siku ya mechi tutauza ticket kwa shilingi 7,000. Alafu kutakuwa kuna VIP B na C ambapo kiingilio ni 20,000. Vile vile kutakuwa kuna VIP A 40,000. Kutakuwa kuna ticket zile maalum za Platinums ambapo zinauzwa 150,000. Tumejipanga ambapo watakaonunua tiketi za Platinum watapata vifurushi maalum, mfuko ule ambao kutakuwa kuna zawadi za Simba, kutakuwa kuna escort kutokea hapa hapa Hayat mpaka uwanja wa Mkapa, na vile vile watapata chakula na vinywaji wakiwa uwanjani. Tunaamini kwamba tunaenda kucheza na Jwaneng ambapo mchezo uliopita tulicheza kule Botswana tumeshinda 2-0, lakini bado hatujafuzu moja kwa moja. Tuna kazi ya kufanya hapa nyumbani kuhakikisha kwamba tunaingia hatua ya makundi. Ukiwa mchezo wetu wa pili, kikosi kimeanza kambi jana jioni baada ya mazoezi kimeingia kambini, na kesho wanahabari mtakaribishwa kwa ajili ya mahojiano na kuchukua mazoezi, walimu na nahodha. Tunaenda katika mchezo huu tukiwa tumejiandaa vizuri kabisa. Tunaamini tunaenda kufanya vizuri, tunaenda kuliwakilisha taifa ikiwa ndio wawakilishi pekee wa ligi ya mabingwa Afrika, Simba. Tunaenda na slogan yetu, tumeshinda Botswana 2-0, lakini tunaamini kwamba kazi bado haijaisha. Slogan yetu inaitwa It's not over, kazi iendelee. Hiyo ndio slogan yetu ya siku ya Jumapili. Tunaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi, japo tuna idadi ya watu 15,000, lakini tunaamini watakuja kwa wingi na kuanza kukata ticket kuanzia leo. Kesho vituo vyote vitatangazwa kupitia kwenye account zetu za social media, vituo ambavyo vitakuwa tayari kuuza ticket. Pembeni yangu hapa nimeambatana na wahamasishaji wa Simba. Naomba nimkaribishe Mwijaku.
Habarini za mchana jamani, habarini za mchana. Tunatakiwa muwe na mbashasha, muwe na furaha, kwa sababu mabingwa wako tayari kuhakikisha kuwa wanawaletea furaha na nyinyi muendelee kupata content kutoka kwenye uwanja. Hilo ndio kubwa. Mmemsikia Bwana Chiko amewambeni kabisa, mhamasishaji kutoka Simba. Sitegemei swali lolote lingine. Kaeni mkijua wanasema pele limepata mkunaji. It's not over, kazi iendelee. Hiyo ndio kauli mbiu tunakuja nayo. Niwahakikishie Watanzania, sisi ndio wawakilishi katika Champions League, mabingwa pekee ambao tunawakilisha nje. Naomba niweke kumbukumbu, wanasema Waswahili wanasema tarikhi niziweke vizuri. Unajua siku zote unapopata nafasi ya kuhakikisha unaitambulisha nchi lakini unawabeba watu kuelekea katika mafanikio, wapo watakao kuangusha, wapo watakaofanikiwa. Nachukua nafasi hii kwanza kuwapongeza Azam FC na Biashara. Ni miongoni mwa vijana au miongoni mwa timu ambazo tumezibeba, zimebebeka. Wamejitahidi uwanjani, mmeona performance zao wanazozifanya, na hii ndio namna halisi ya kusema ukibebwa bebeka. Na sijajua utaratibu kama kanuni zingekuwa zinabadilika za kafu, wakasema timu iliyowezesha kuhakikisha timu nne zinapata nafasi za kuwakilisha nchi, tungepewa nafasi ya Simba kuchagua. Kuna baadhi ya timu tusingezichagua. Kwa sababu gani? Unapobebwa lazima utengeneze mazingira ya kubebeka kimataifa, sio unabeba unakwenda kuchafua, kutitia doa. Na mmeona, sitakuwataja, kuna wenzetu wamejaribu kuingia, lakini walichokifanya ni kutupa fedheha, ni aibu. Manake mnacheza mzunguko wa kwanza kabla hamjatoka tayari na faini mnapigwa. Sasa imagine hao wangekuwa wameingia kwenye makundi ingekuwaje? Si wangemshughulisha mama saizi kwanza kutuombea, jamani sisi mtusamee wa Tanzania. Kwa hiyo tunaangalia, tumeona Simba ni timu aina gani. Na msemo wetu mmeusikia kwa ndugu yangu Chiko hapa. Mimi naweza nikasema tu kaimu afisa habari wa Simba Chiko amesema, ameweka wazi kuwa It's not over, kazi iendelee. Tunaona kazi zinazofanya na mama, tunaona kazi zinafanya na vijana. Kwa hiyo sisi tumeanzia Botswana, tunakuja huku kumaliza kazi. Na niwaombe wanahabari, niwaombe pia Watanzania ambao wanatutazama sasa hivi, shime shime, wakati nakuja nilikuwa na chat na CEO, wanasema tiketi zimebaki kama 3,000 tu. Kwa hiyo niwaambie tu, jitihada zako ndio utaingia katika kumbukumbu ya kuandika historia. Na niwakumbushe tu, tumerudi kwenye mashindano yetu. Na kwa Mkapa kama kauli yetu tunasema hatoki mtu. Na ndio mechi ya kwanza ya kimataifa. Tukitoka hapo tumeingia kwenye makundi. Maana yake inamaanisha tukiingia kwenye makundi tayari tunao nafasi ya timu ngapi? Wanahabari, timu ngapi? 4. Kwa hiyo tutawabeba tena mwakani. Unajua tofauti kati ya tui na maziwa utayajua, hasa katika kuwakilisha nje, kuwakilisha nchi. Sisi ndio timu pekee ambayo kwa namna moja au nyingine tunakwenda kurudisha ladha ya uwanja wa Taifa, tunakwenda kurudisha utamu, na nimepata uhakika hali ya wachezaji. Captain amenihakikishia jana tulivyomaliza tu mazungumzo, captain amenihakikishia akaambia, Mwijaku, katika kauli yangu niliwahi kuja kufanya interview na wewe siku moja, sijawahi kukuangusha hata siku moja. Naambia kwa hili waambie wana Simba, kama watu walikuwa wanahofia kuzivaa jezi zao basi wazivae. Kama kuna watu walikuwa wanahofia kutembea kifua mbele basi watembee, kwa sababu burudani tutakayoitoa pale uwanjani, mbali tu ya burudani, lakini kipigo tutakachowapa ndugu zetu Galaxy itabaki kuwa kumbukumbu na historia katika maisha yao. Nimeona watu kwa akili zao wanazozitumia ndogo ndogo wanakwambia wale bwana, wale wepesi, sio vibonge. Na kuuliza wewe ulicheza na kina nani? Yaani swali namuuliza, wewe ulicheza na kina nani? Wewe ulicheza na watoto walikubana hapa na wakakubana kule. Kwa hiyo niwaambie tu, kila ngoma ina mtaalamu wake wa kucheza. Huu ni wakati wetu. Huu ni wakati wetu. Na wahisi wana Simba, huu ni wakati wetu. Waache wenzetu. Unajua katika maisha ukimtanguliza mtu na baskeli ya miti ni raha sana eh? Unamtanguliza mtu na baskeli ya miti anapiga kelele, then wewe unamalizana kwanza kuiwakilisha nchi. Ukishakumaliza kuwakilisha nchi, unakuja kwenye pitch uliyoizoea. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania, niwahakikishie mashabiki wa Simba, lakini pia niwahakikishie ambao sio mashabiki wa Simba, ambao wana utaratibu wao wa kuwapokea watu. Sijajua kama walienda wakati wa bwana wanakuja au bado. Kama hawajaenda nitawaruhusu waje uwanjani, waje wa experience the difference. Unaposema Simba basi ndio unakutana na lile utamu wa mpira. Na hii niwaambie tarikhi, niwape habari kuwa kipigo kitakachoanza kesho, yani kesho si kwa Mkapa ndo tunaanza. Acha na konde ngao ya hisani, sijui na nini, ngao ya jamii, achana nazo zile zote. Tunakwenda kuutumia uwanja wa Mkapa effectively kuanzia tarehe 20. Effectively tunaenda kuanza uwanja kuutumia effectively, na ninakuhakikishia kwa namna ninavyoijua timu, kwa namna timu ilivyojipanga, management ilivyojipanga, bodi ilivyojipanga, sidhani kama tutaweza kuacha point aina yoyote. Tukiingia kwenye makundi, kauli yetu ile ile, ndani nje, ndani nje. Sasa hivi tuna mpango Chiko, jana nilikuwa nakuchekesha, nilikuwa nakwambia mpango tulioanza nao huku kwenye round hii, si tunapiga nje na ndani. Niwahakikishie Watanzania tunapiga nje na ndani. Yaani sio kama tumeanza hapa kwa njia ndogo, tunapiga nje ndani. Yaani hatutajalisha sasa hivi tunakutana na nani, Al Ahly au tunakutana na mtu nani, tunapiga nje ndani. Kwa hiyo niwarudishie katika hali ambayo Simba inarudi kwenye kilele chake kile kile. Wenzetu wamezoea kupiga kelele, wenzetu wamezoea kupiga kelele. We imagine mtu ndoa inakushinda, utaweza kuhamasisha vijana kweli? Kama ndoa yako imekushinda watu 6 8 ndani ya nyumba inakushinda, unaweza kuhamasisha watu na kuwaongoza kufika katika nchi ya ahadi? Kaeni tujitafakari nyinyi waandishi wa habari. Kama wewe nyumbani kwako upo mke wako, watoto watatu, baba mdogo, bibi wamekuja kutembea na wazazi wako, hamzidi 10. Umeshindwa kuwaongoza kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi. Utaweza kuwaongoza watu wachezaji sijui 30, viongozi? Utaweza kweli kuwahamasisha na kuwaongoza? Abadan aslan. Wanasema charity begin at home. Tunakuangalia kutoka Ahlul Bait nyumbani kwako, unajua kuongoza, unahamasisha katika maendeleo. Kama ndoa chali, sisi hatuwezekani jamani. Niwahakikishie kuwa sisi tunaupiga na tutaendelea kupogoma kokote mtakapotuona sisi hapa mlotuona hapa. Jua mmeiona wawakilishi au wahamasishaji wa Simba tukiwa tunaambatana na ndugu yetu Chiko. Kwa hiyo niwakaribishe tununue tiketi kwa wingi, na siku hiyo nikuhakikishie mimi sitakaa jukwaa kuu. Sitakaa jukwaa kuu. Jana tulikuwa tunagombana katika mazungumzo, Mwijaku kaa VIP, nikamwambia hapana, mimi mtoto wa Uswahilini. Mimi mtoto wa Uswahilini naenda kuliongoza mwenyewe jahazi. Kwa hiyo nitakaa pale kwa washangiliaji mwanzo mwenga, mwanzo mwenga. Na jioni baada ya ushindi tutakaompiga huyu bwana, naomba mniulize hii ahadi niliyokuambieni, kama hatutampiga huyu, mimi navua nguo hapa mpaka Mwenge wa mnyama. Kama hatukumpiga huyu wa mnyama, na kokote utakaponiona kama hatukumtoa huyu, nipige mawe.
Na nimwaruhusu mnipige mawe mpaka nife. Nakwambia na uhakika na timu yangu. Unajua kila mtu anakuwa proud na product yake.
Yeah.
Nimeangalia wachezaji wangu, hali waliokuwa nayo. Captain kanihakikishia, kaambia Mwijaku sijawahi kukuangusha. Na katika mazungumzo yangu na Captain Boko, hata siku moja hajawahi kuniangusha, hajawahi kupishana maneno. Anaambia nishakuangusha wewe, hujawahi. Na kuhakikishia sijawahi kukuangusha na sitakuangusha. Kama niliweza kuwafunga wakiwa kwao, vijana wangu nimewakaa wako vizuri. Kwa hiyo nikuhakikishieni tu, endapo labda najua wenzetu wanashughulika sana, kwa habari zenu wape. Kuna watu wanashughulika, wanaacha kufanya mambo yao, wanaacha kufanya vitu vyao vya msingi, wangekaa matanga kufanya nini, wao wanashughulika na sisi tunaona mchana mchana, jioni wanavyoingia ingia. Niwaambie wanafukuza upepo. Huwezi kukimbizana na upepo. Simba tumejipanga kuanzia ndani ya uwanja na nje ya uwanja, tutawadhibiti vizuri. Na sasa huu ndio mwanzo. Tunaanza rasmi kujimwamba fai, tunaanza rasmi kutembea kidedea. Mmeona jezi zetu hizi chini ya mzabuni wetu Vunja Bei, tunavong'aa, tunapendeza. Mmefanya press na watu wengi walikuwa wakikaa kwa hivyo wanapendeza, mpaka waandishi mnaogopa, mnaona mpaka kama kuna mizukule, lakini angalia tulivyopendeza sisi hapa. Tumekaa kwenye meza high table, tumependeza, tunavutia. Hapo angalia, imagine waandishi mpo hapo hamchoki. Yaani naomba niendelee kuongea. Najua sio maneno, mmevutiwa na jezi, rangi, muonekano, tupo vizuri, timu iko vizuri na tuna content. Kwa sababu nisiwafiche, Simba ni content kwa taifa na kwa Afrika. Simba ni content. Kila kitu tulichokianzisha sisi mataifa mengine wanafanya. Al Ahly wapi wapi wanaangalia wapi washindani wao, wanaoangalia Simba, hawaangalii watu wengine. Kwa hiyo niwahakikishie mashabiki wa Simba, huu ni wakati wetu. Huu sasa ni wakati wetu wa kwenda kujimwambafai. Mimi kama mhamasishaji kutoka Simba na shabiki kindakindaki wa Simba, nawaambieni kazi ndio kwanza inaanza. It's not over, kazi karibu Mziwanda.
Kazi iendelee.
It's not over, kazi iendelee.
Ai,